Uhuru si kitu kinachothaminiwa kama hujapitia katika utumwa, ukandamizwaji na unyanyaswaji na katika vifungo vya magereza. Huwezi kuona thamani yake. Hali kadhalika uhuru wa Yesu Kristo si kitu cha nadharia kwa sababu kimeandikwa. Uhuru wa Yesu Kristo ni kitu halisi. Sasa naomba chukua fursa nyingine ya kujitathmini kama uko huru kweli kweli au bado unahitaji kufunguliwa katika sehemu mbalimbali. Fursa ipo wazi. Usiogope, usione aibu, kwa sababu uhuru wa Yesu Kristo ni uhuru bora kuliko uhuru wa kijamii, wa kisiasa na wa kiuchumi. Uhuru wa Yesu Kristo ni uhuru bora. Uhuru bora. Na uhuru wa Yesu Kristo ni mtamu, unanoga. Ukiwa nao huwezi kuwa kimya, huwezi kulala, utawashwa washwa, utawashwa washwa kuutangaza huo uhuru kwa kila mtu. Si kwa sababu unatumwa utangaze, wenyewe utakuwasha. Hautakuacha huru uuzime, uuhifadhi kama haunao.
Kwake yeye aaminie. Mungu ni mwaminifu. Kama sisi hatuamini, yeye hudumu wa kuaminiwa, kwa maana hawezi kujikana.
Ni wakati wa miujiza ya Yesu Kristo na Askofu Sylvester Gamanywa.
Mvua zitanyesha, mvua za baraka zitanyesha, mvua ya uponyaji utanyesha.
Kila siku kuanzia tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka 2023 saa 11:30 jioni hadi saa 1:30 usiku. Vifungo vya magonjwa sugu yaliyoshindikana kwa tiba za kawaida, laana na mikosi, ufukara, kufilisika, kupoteza haki na fursa za kiuchumi, matatizo ya vifungo vya nguvu za majini, mizimu, uchawi, ndoto chafu, vitu vinavyotembea mwilini na sauti masikioni, migogoro sugu ya ndoa na familia, ugumba na utasa. Ni wakati wa miujiza ya Yesu Kristo. Nyote mnakaribishwa.